Mtazamaji wa J5 TV Online, mara baada ya kumalizika kwa mazoezi ya Azam FC, alijitokeza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, si mwingine bali ni Ahmed Ally ambaye ndani ya wiki moja hii amekuwa gumzo sana mitandaoni kwa wapenzi wa soka lakini pia wapenzi wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Ernesto Eliudi, lakini tunataka tujue kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kuweza kujitokeza kwenye mazoezi ya Azam FC hii leo. Je, anawachunguza au vipi? Majibu utayapata kutoka kwake. Kaka Ahmed, habari?
Safi, mambo vipi?
Salama. Tunaona umetia kambi hapa kwenye mazoezi ya Azam FC.
Hapana. Hapana, na ni vyema nikaliweka hili sawa. Watu wa Azam TV walinipigia simu wakiniambia wana program ya interview ya live saa 4 hapa Mao, ambao tungefanya mimi na Zaka kuelekea kwenye mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo wakaniambia venue ni hapa viwanja vya Mao, na kweli saa 4 nikafika hapa. Bahati mbaya kufika nikakuta Azam wanafanya mazoezi, na sikujua pia wangeweza kufanya mazoezi jua kali la saa 4, jua kali kama lile, sijui wanatafuta nini kwa sababu mechi ni jioni. Lakini anyway ndio mipango yao, labda wanahitaji kutoa jasho sana, lakini sikuja kwa ajili yao, nilikuja kwa ajili ya hiyo interview. Japo nikawaona kidogo wanafanya fanya mazoezi, wanapigana pigana penati, kanichekesha. Nikamuuliza Zaka, nafanya mazoezi ya penati, najiandaa na nini? Sisi hatufiki penati na nyinyi. Akakosa majibu. Kwa hiyo nimeona kidogo tu hicho ambacho walikuwa wanafanya fanya. Hakuna namna, hakuna sababu ya mimi eti ni wachunguzi. Unawachunguza kitu gani? Nani, nini tusichokijua kwa Azam FC? Tumewaona, tumewaona, tumewaona mara kuwaona. Tumewafunga, tumewafunga. Nikukumbushe kitu kidogo, Ernesto Eliudi, na hii naongea taratibu watu wasisikie. Wana miaka 5 Azam FC hawajatufunga Tanzania bara. Miaka sehemu pekee ambayo huwa wanatufunga funga ni huku Zanzibar, na hiko pia nataka tukikomeshe, na ndio maana tunasema finali yetu ya kesho, afe mwizi afe mlinzi.
Kwa hiyo mnakubali kwamba nyinyi ni vibonde wa Azam kama alivyosema afisa habari wao Zaka Zakazi?
Mwenye nguvu mwite power, tunakubali kwa huku Zanzibar wametufunga mara kadhaa, tushaingia nao finali mara 2 wametufunga, na ni kwa sababu wanacheza mpira wa kukamia, one game approach, wanaingia wanauma meno, wanacheza kwa nguvu kwa sababu wanajua ndio mechi yao ya mwisho. Lakini kwenye mechi zenye mlolongo mrefu hivi Azam FC huwaga hawana approach nzuri, na ndio maana huwa tunawafunga. Kwa hiyo tunakubali ni vibonde, asante, lakini kesho tutaonesha who we are.
Wana mchezaji ambao ametoka Simba Sports Club, Ibrahim Ajibu, ambaye naye kesho kuna uwezekano yeye akawepo. Udhani kwamba anaweza akawa mwiba kwenu?
Angekuwa mwiba kwetu asingeondoka.
Maandalizi yenu nini sasa?
Yes, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Maandalizi yetu ni mazuri, morali iko juu. Kocha Pablo Franco Martin, Seleman Matola, Tyron wako tayari kwa ajili ya mchezo huo. Na Matola alipoteza fainali ya mwaka jana kama niko sawa sawa, kati ya mwaka jana au ya mwaka juzi, akiwa kocha ambaye alikuja na timu Zanzibar akapoteza hiyo fainali. Peke yake Matola ana machungu makubwa sana na kombe hili, ana hasira kubwa sana na kombe hili, anahitaji kombe hili ili kufuta unajua ukishakuwa Simba kuna damu fulani na kuingia hivi ya kuhitaji kuwa juu zaidi ya wenzio. Kwa hiyo Matola anahitaji kuchukua kombe hili ili athibitishe kwamba yeye ni bora, ni moja kati ya makocha bora wazawa tuliokuwa nao. Kwa hiyo kwake peke yake Matola, hata tukimwachia hii mechi asimame peke yake Matola, tuna nafasi kubwa ya kuchukua kombe hili kwa sababu ya hasira ya Matola, kwa sababu ya utaalamu wa Matola, kwa sababu ya ubora wa Matola.
Miongoni mwa wachezaji ambao mliwasajili katika msimu uliopita ni pamoja na Henock Inonga na Pape Ousmane Sakho ambao ndani ya hizi siku za hivi karibuni wamekuwa moto hatari. Nini hasa kipo nyuma ya hili jambo?
Ukinitajia hao watu najisikia raha kweli kweli. Umemsahau Kanuti, na yuko bora vile vile. Hawa ambao tumewasajili, gari limewaka. Safari ya kuelekea Kanani imekuiva. Inonga kwenye kiwango bora sana. Sadio Kanouté fantastic, Dennis Kibu aja hatari kweli kweli.
Sakho ndio balaa jipya la mjini. Tuseme tu kwamba Simba sasa moto umekubali, moto umechanganya, na atakaye kuja mbele ataungua. Siri ni kwamba tayari kikosi kimeshazoeana. Tulianza kambi mwezi wa 7, tukasuasua pale, tukaanza ligi tukasuasua, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kikosi kina take off, kikosi kinazidi kupanda, na sasa Simba tuna enjoy ubora wetu. Simba tupo kwenye kilele chetu, tunaelekea sasa kwenye mafanikio yetu, na huu ndio mwaka wa mafanikio. Huu ndio mwaka wa kuamua. Kombe la Shirikisho Afrika linaisha mwaka huu. Kombe la Shirikisho la Azam Sports linaisha mwaka huu. Ligi Kuu Tanzania Bara inaisha mwaka huu. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye kilele cha kutwaa ama kutimiza malengo yetu.
Tetesi za kuachwa kwa Pascal Wawa zipoje?
Tetesi. Shikilia hapo hapo kwenye tetesi.
Tamko lenu sasa kama Simba, je, ataachwa au atabaki?
Bado tupo naye so far. Dirisha dogo la usajili halijafungwa. Kama hakuachwa ataambiwa, kama tunaenda naye ataambiwa, lakini mpaka hivi sasa na kwenye fainali ya kesho Pascal Seg Wawa Sultan atakuwepo.
Kwa wachezaji wote sasa ambao watakuwepo katika mchezo wa kesho, kuna baadhi ambao tayari mshatangaza kuacha, na matarajio yenu sasa katika wachezaji ambao watakuja ni wapi ambao wapo kwenye majaribio au kuna wengine ambao mtaongeza?
Kwenye fainali ya kesho hakuna sura mpya, ni wale wale ambao wamecheza nusu fainali, ni wale wale ambao walicheza na Mlandege na ndio wale wale ambao wamecheza na Selem View. Hakuna ambaye ataongezeka. Sisi hatuongezi mtu katikati ya mashindano brother. Sisi tuliokuja nao ndo hao hao tutakaomalizana nao. Hata kama kuna mchezaji mpya atasajiliwa huko, atabaki Dar es Salaam, tutampitia, tutaelekea nao Mbeya kwenye mechi dhidi ya Mbeya City. Hapa walokuwepo ndo hao hao, tuna Tenena, tuna Shaiboub, tuna Etop, ndio ambao tutamaliza nao mashindano ya Kombe la Mapinduzi.
Etop inasemekana Yanga wanamhitaji.
Inasemekana, unajua uzuri wa hii nchi watu wengi wana uwezo mkubwa wa kuongea, kwa hiyo inasemekana, lakini kwa sisi hatutoshangaa wakimhitaji, kwa sababu sisi ndo jicho la vilabu vingine hapa Tanzania. Sisi ndo tunaanza kumuona mchezaji mzuri, alafu na watu wengine pia ndo wanakuja kufuata hapo. Kwa hiyo hatutoshangaa tumemuona Etop akiwa kwao Nigeria, tukamwambia njoo tukuangalie. Kwa hiyo kama wao wamemuona, tafsiri yake ni kwamba sisi tumetimiza malengo ya kuwa jicho la usajili la vilabu vingine. Hawana uwezo wa kumuona mchezaji mzuri ambaye yuko Nigeria. Uwezo wao umeishia wapi? Mbeya hapo wanamuona mtu Mbeya kwanza, sijui wapi, wanamchukua. Jicho lao limeishia Musoma hapo, wamemuona mtu biashara, wamemchukua. Uwezo wao umeishia hapo, yani capacity yao imeishia hapo humu humu. Sisi tuna jicho la mbali, watu wanatupa jicho Senegal, wanamuona Sape, Pape, wanamchukua. Wanatupa jicho Mali, wanamuona Kanouté, wanamchukua. Tupa jicho Nigeria, wanamuona Etop, wanamchukua. Tupa jicho Ivory Coast, wanamuona Tenena, wanamchukua. Tupa jicho Zambia, wanamuona, unataka kusikia nani hapo? Vizuri, wanamchukua. Kwa hiyo tuna jicho la mbali, tuna jicho la mbali, na wakimhitaji hatutoshangaa, lakini kama Simba tunamhitaji atabaki Simba Sports.
Wachezaji wawili Meddie Kagere na John Raphael Bocco, viwango vyao sasa hivi sio vya makali sana kama ambavyo walicheza katika msimu uliopita. Nini ambacho kimeshusha sana kiwango chao na wengi sasa hivi wameanza kuwatupia lawama?
Maisha ni kupanda na kushuka. Ukitegemea ubaki hapo hapo kwa miaka yote, hakunaga maisha hivyo. Na ukidhania kama kuna maisha hivyo tu ya kubaki on top katika maisha yako yote, ukija kudrop utaanza kutafuta waganga, utaanza kulaumu watu, utaanza kutafuta mchawi, utaanza kuua watu kwa kisonono. Ni lazima utambue kwamba kuna kipindi kwenye maisha unashuka. Ndio kipindi ambacho wanapitia wachezaji wote duniani. Hata Messi kuna kipindi ana struggle pale PSG. Nani mwingine, mchezaji mmoja mkubwa sana alikuwa na struggle sana hapa katikati. Ni kipindi cha kawaida sana kwenye maisha, lakini kipindi cha kawaida sana kwenye mpira wetu, na ni kipindi cha kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo wanapitia kipindi kigumu, unaweza kusema hivyo, japo si sana. Kagere na magoli ameshafunga, na kwenye Mapinduzi pia kafunga. Bocco bado ana struggle, lakini Bocco alifunga kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mchezaji wa Simba akidrop, Jukumu letu sisi ni kusimama nyuma yake, kumback up, kumtia moyo ili yule mchezaji aendelee kuwa bora, anyanyue kiwango chake. Tukimzomea sisi na wapinzani wakimzomea, we are killing that man, na tukimuua huyo mtu ni faida ya wapinzani, ni hasara kwa Simba, kwa sababu kama ni mfungaji hatofunga mabao, hasara kwa Simba, alafu ni faida kwa wapinzani. Kwa hiyo tumtie moyo afunge mabao, linakuwa ni bao la Simba. Kama ni kipa wetu ameteleza, tumtie moyo sisi, kwa sababu tukiendelea kumzodoa na wapinzani wakimzodoa, kwa sababu sisi tukimzodoa na wapinzani lazima wamzodoa. Wakimzodoa anazidi kuwa hovyo, anaruhusu mabao, ni hasara kwa Simba. Kwa hiyo mchezaji wa Simba Sports akidrop, ni jukumu letu sisi kuendelea kumpa moyo, hasa kama bado ligi ni mbichi, hasa kama bado ana mkataba. Kama mkataba umefika mwisho, klabu itaona hakuna haja ya kuendelea naye, lakini kama bado tuko naye, tunapaswa kusimama naye, kumuunga mkono, kumtia moyo afunge mabao ambayo haya mabao yanakuwa ni faida kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi niseme tu, Boko sina wasiwasi naye hata kidogo, ataamka, atafunga na atarejea kwenye ubora wake. MK14 ataamka, atafunga na atarejea kwenye ubora wake. Kikubwa tuombee Mungu na tunaamini katika wao.
Yanga wamerejea Tanzania bara kwenda kujiandaa na mashindano ya kombe la NBC. Nyie kama Simba mtakujaje kwa namna ambavyo mtakavyomaliza mashindano haya ya Mapinduzi kwenda kurejea kwa NBC mkakutana na watu ambao wana hasira ya kutolewa na Azam kwenye mashindano haya?
Hasira sana amletea nani? Hasira mpelekee Coast huko tarehe 16 wanaenda kuumana Mkwakwani hapo. Hasira mpelekee Polisi Tanzania. Hasira sisi tunahusiana naye vipi? Tumemtoa sisi. Sisi katukimbia, hatuna hata shughuli naye. Na sisi tuna watu tunahangaika nao, tunaambia City, tuna Mtibwa, tuna nani, tuna Kagera Sugar. Hao ndio watu sisi tunahangaika nao. Hatuwezi kuhangaika na huyo mtu ambaye ana kipa wa dakika 90 na kipa wa penalti. Ushaikuona wapi dunia hii?
Magolikipa wanao wengi. Na Simba pia vile vile.
Lakini kuna mmoja anafundishwa kudaka penalti tu, alafu kuna mwingine anafundishwa kudaka dakika 90 tu. Sisi Simba tukiamua leo anadaka Beno Kakolanya, basi atadaka Beno Kakolanya mechi mwanzo mpaka mwisho. Nowhere tutamtoa Beno eti aingie aishi, kwa sababu huko tunakoelekea ni kugumu zaidi. No, no, no. Tukisema anadaka Ali Salim, atadaka Ali Salim hata kama huko mbele kuna kupigana risasi, atadaka Ali Salim mpaka mwisho wa hiyo mechi. Atosema eti Ali Salim wewe toka aingie aishi au toka aingie Beno. No, hakuna mpira wa kihivyo. Yaani mambo ya ajabu sana.
Wana magolikipa wa dakika mishale kule Yanga. Na kwenu pia mlisajili magolikipa kama kadhaa kidogo akina Kisubi ambaye sasa hivi hayupo kikosini. Hudhani kwamba anaweza kawatisha sana?
Tusizungumzie kaka. Mishale 9 imeingia. Mishale 9 ya Azam imeingia.
Utabiri wako sasa katika mechi ya kesho, kitu gani ambacho unakitazamia zaidi kwamba mtaibuka vipi na mtakujaje katika mchezo?
Mimi sitabiri, kutabiri ni kubahatisha. Simba Sports hatubahatishi, tunakwenda kuchukua kombe. Take that.
Shukrani.
Asante.
Na huyo ni Ahmed Ally mwenye maneno yake mengi ambaye huwezi ukachoka kumsikiliza, na hatimaye naamini mtazamaji wa Yanga si rahisi kwenda kumpenda, lakini mashabiki wa Simba wenyewe lazima watampenda kwa vile ambavyo anaisemea klabu yake. Mimi naitwa Emesto Eliudi, nikwambie tu kwamba tukutane kesho kwenye mashindano ya fainali ya Kombe la Mapinduzi.